Huku kwetu Uswahilini kuna maneno na misemo mingi sana ambayo inatusaidia kufanya maamuzi, lakini pia inatusaidia kuheshimu maadili. Wakati mwingine inatusaidia pia kuwa vijana ama watu bora zaidi kwa jamii yetu. Huku Uswahilini kuna misemo kama vile ukitenda wema hauozi, unaweza ukabaki kuja kusaidia mpaka kizazi chako kinachokuja. Wema siku zote umekuwa ni mtaji katika maisha yetu. Wema umekuwa ni nafasi kubwa ya maendeleo. Wema umekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana za ushirikiano, upendo, lakini pia na amani katika jamii. Wanasema ukifanya wema siku zote ni wachache sana ambao huwa wanakulipa mabaya, na hata ukilipwa mabaya wanasema usife moyo, kwa sababu ndio binadamu walivyo. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, jana ilikuwa ni siku muhimu ya msingi na ya kihistoria kwa mwanamuziki wa Kitanzania, mwanamuziki wa kizazi kipya Marioo, ambako jana ilikuwa ni siku yake ya kusikiliza, ama anasema ni sherehe ya kusikiliza albamu yake kabla haijatoka. Kwanza ilifanyika ishu ya ajabu kidogo, yani mini ya kiutofauti, maana nikisema ajabu watu wanaweza kahisi ni jambo la kushangaza, lakini ilikuwa ni imefanyika katika hali ya kiteknolojia, yani ya utofauti zaidi, kwamba waalikwa wote alipewa headphone maalum ambazo humo ndani zilikuwa inserted album ya kwake yeye Badi mwenyewe Marioo, ambao unasikiliza wimbo mmoja baada ya mwingine na kila mtu ana vibe, zilikuwa connected na Bluetooth kiasi kwamba mtu ana vibe kulingana na nyimbo ambayo imekuwa played kwa wakati huo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta picha nzuri zaidi ni Harmonize kuingia katika hafla hiyo akiwa na msanii kutoka Nigeria anaitwa Skales. Skales ni familia ya Konde Music Worldwide kwa muda mrefu, ni familia ya Harmonize kwa muda mrefu, ni rafiki yake tangu muda mrefu sana, mpaka ikafikia hatua watu wakahisi Skales anasainiwa pale Konde Gang. Lakini wengi waliibua maneno mengi sana baada ya Skales kuonekana na Harmonize, huku akisema oh, hatumuoni Kajala, imekuwaje Kajala hayupo, tulitarajia kumuona Kajala, mara wameachana, na mambo mengi kibao yalizungumzwa. Lakini itoshe kusema kwamba Harmonize hakujali hayo, alisonga mbele huku akiamini na kushikilia moyo wake, huku akijua fika kwamba kuna umuhimu wa kuonyesha na upendo, ushirikiano na mambo kadha wa kadha. Kwanza walipoingia, nimependa ishu moja, ushirikiano wa wasanii wenzio wa Kitanzania. Alienda akasalimiana nao wote, kwa sababu katika mwaliko huo walialikwa watu tofauti tofauti, huku wengi matarajio yao makubwa jana usiku ni kumuona Rayvanny uso kwa uso na Harmonize, kwa sababu tunafahamu ni watu ambao ni mahasimu kwa sasa wakubwa tu kwenye ulimwengu wa mziki, na hii ni ruksa bwana, inaruhusiwa watu kushindana kimuziki, ni jambo ambalo halikwepeki na liko wazi kabisa. Watu hawawezi akawa sawa muda wote, ni lazima competition za namna hiyo ziweze kujitokeza. Lakini safari hii imekuwa tofauti bwana. Marioo aliwaalika hawa watu na alizungumza kwa nini ya kuwepo Diamond Platnumz. Nachompenda Marioo katika interview za jana alikuwa ametunyoshea sana maelezo na hakupindisha chochote kile, kwa sababu aliweka wazi kwamba binafsi nafahamu kwamba Diamond Platnumz hayupo nchini, hivyo sikuona sababu ya kumwalika wakati najua kabisa amesafiri na hayupo. Ya nini unajaza kama umealika watu wengi wakati unafahamu kabisa hayupo? Na ni kweli Diamond Platnumz yuko Mbeya ambako kwa sasa ameenda kushiriki ile Street Talent Search ambayo ni Street Talent Competition ambayo inasimamiwa na ile taasisi ya Dr. Tulia Ackson ambaye amekuwa akisaidia watu tofauti tofauti. Safari hii imekuwa ni mashindano kutoka mtaani ya wenye vipaji mbalimbali. So Marioo alisema hakuona sababu ya kumwalika kwa sababu hakuwepo, lakini attention ilikuwa kubwa zaidi kwa Harmonize kuingia na Skales kutoka Nigeria. Skales anasemaje kutoka hapo Nigeria? Kwanza kabisa anasema anamshukuru sana Harmonize kwa moyo wa upendo kujali, na anasema yeye anapokuja Tanzania hahofii tena kitu chochote kwa sababu anajua anaenda nyumbani na ana mwenyeji ambaye ni ndugu yake kabisa, akiwa anamaanisha bwana Harmonize.
Lakini sambamba na hilo, si hilo tu ambalo linampa nguvu bwana Young Skales kuja nchini Tanzania. Lingine, amesifia heshima ya Harmonize kwamba inamrahisishia zaidi yeye kupita baadhi ya maeneo, kupita baadhi ya church, lakini yote hayo ni kwa sababu ya Harmonize, huku akisisitiza kwamba family never die, always respect to each other, kwamba familia siku zote haifi, ni kuheshimiana kwa kila mmoja. Pia jana zilionekana videos tofauti tofauti, ukipita kwenye Insta story ya Skales, naye amezungumzia namna ambavyo Harmonize amempokea, vibe walokuwa nalo, kilichojitokeza wakiwa pamoja, furaha walioipata wakiwa wote, lakini namna ambavyo pati yao imekuwa nzuri kwa sababu walienda kula bata kwanza, kuchukua boti na Ibra, Harmonize pamoja na Skales na timu yake nzima Harmonize, huku wakijiita jeshi wawili wakiwa maeneo wakifanya zao kazi. Lakini pia Skales na yeye alizungumza kabisa kwamba feeling a peace when I am at home, akisema kwamba anajihisi akiwa na hali ya amani akiwa nyumbani. Kwa hiyo yeye anaiona Tanzania saizi kama ni second home, kwamba ni nyumbani, sehemu yake ya pili ambako anaweza akafanya vitu vyake vikaenda, ambako anaweza akakaa maisha yakaenda, lakini pia akawa na amani tu kukaa nchini Tanzania. Huyo ni Skales ambaye ametupa mtazamo wake, maoni yake, lakini pia kile ambacho anaamini kinaweza kikawa ni sehemu kubwa sana ya maisha ya Mtanzania. Kiuhalisia, kitu ambacho tunatakiwa kujivunia sana Watanzania, na hiki wanakisema wasanii wengi ama wageni wengi wanaokuja hapa nchini Tanzania, ni ushirikiano lakini upendo ambao tumeubeba. Yaani hili kwa Mtanzania hahitaji kufundishwa wala hahitaji kuzungumza sehemu yoyote ile, kwa kuwa ni kitu ambacho tayari kimesha kuwa hapo. Unapokuwa Tanzania, haijalishi umekuja kwa mara ya kwanza, ni mzoefu au ni mwenyeji na mambo kama hayo, lakini la hasha, kwa Mtanzania ni swala ambalo sisi ni sehemu ya utamaduni wetu. Hospitality ni kawaida yetu. Watanzania ni wakarimu, Watanzania wanajali, lakini Watanzania wana upendo sana. Changamoto ukimtibua Mtanzania mmoja tu, wakiamua kukuamkia, hapo ndo utajua kwa nini mchwa huwezi ukamkuta mmoja katika kichuguu kizima, lazima ukuta wamekumbatiana wakiwa wengi. Siri hiyo watakupa Watanzania pindi utakapokuja kulichefua. Na ndio maana Skales na yeye anasema tuendelee kumheshimu Harmonize, anastahili heshima kubwa nchini Tanzania kwa hiki ambacho yeye anasema ameendelea kukishuhudia. Lakini pia uwezo wa Harmonize amesema ni uwezo mkubwa sana kwenye uandishi, na huenda wakawa wanaandaa project nyingine kwa sababu zilifanya nyimbo mbili kali na wana chemistry nzuri sana. Kuna Fire Waste ambayo ilifanya poa sana, ilikuwa yake yeye Harmonize na Skales, lakini pia kulikuwa na Oyoyo ya Skales pema tena na Harmonize, nayo ilifanya vizuri zaidi. Maana hawa watu wawili wakikutana ni benga moja kali huwa linatoka. So nini kinatarajiwa kwa yao kwa mkutano wa sasa? Mimi na wewe tukae sambamba na tutakujulisha kila kitu. Chao.